Mimi nataka niwaulize, serikali gani imeita vijana vile tumewaita tuwapatie pesa ya kwenda kufanya biashara? Kuna serikali ingine imeitana? Kuna serikali ingine imeitana? We have a concrete plan and we are deliberate and intentional. Wale ambao ni wanasiasa wengine huko, nimesikia pia wako na mpango. Ati mpango yao ni kuambia Gen Z, mwende mulete fujo, mjiandikishe, mupige kura, watu muwapigie kura. Mimi nataka niulize wewe, mtu ambaye ni bure, unachochea vijana wetu waende wafanye fujo, unawaambia waende wakupigie kura, alafu hawa vijana nini chao? Huna mpango ya kwao, ya kijana yeyote. Wewe uko na mpango yako, ni yako kutumia hawa vijana. Kwanza nilisikia mwingine juzi ati anawaambia vijana, nyinyi nikienda mahali mchukue rungu na panga mkuje mniprotect. Yaani sasa wewe unafanya vijana wa Kenya wakuwe watchmen wako, wakati unajivinjari unaenda kutafuta mambo yako na bibi yako, unawaambia vijana wa Kenya wakuje wakulinde. Kwani wewe una... Hao watu wako na wazimu sana. Sijui kama tunaelewana bana. Nikasikia mwingine ati anasema hii 50,000 ni pesa kidogo. Eh? Mimi nataka niwaulize kweli, pengine pesa 50,000 sio pesa nyingi, si ni kweli? Lakini inaweza kufanya biashara ama haiwezi? Inaweza kufanya biashara ama haiwezi? Na niliwakumbusha jana maneno ya Biblia inasema Zakaria 4:10 inasema do not despise humble beginnings. Mambo yote yanaweza kuanzia mahali padogo and we can go very far. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? So mimi nataka niwaulize viongozi, jameni, kama hamuna kitu ya kupanga ya hawa vijana, wachaneni na vitisho, wachaneni na uchochezi. Hawa vijana they want a future. Wanataka kujua ajira itapatikana wapi, wanataka kujua masomo wataendelea namna gani, wanataka kujua biashara watafanya namna gani, na watapata usaidizi wa aina gani kutoka serikali yao. And that is what we are going to do. And I want to assure you, the young people of our nation, that this administration, we have developed for the first time the most deliberate plan for the young people of our nation. Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Muko tayari ama muko tayari jameni? Munasema tuendelee? Tusomeshe watoto wetu, tuwapangie ajira, export of labor, ile ya digital platform pale kwa affordable housing na hapa kwa Nyota. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wana anasema tuendelee, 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 tuendelee. Basi sasa imefika ile wakati, imefika ile wakati, si ndio? Ni leo, si leo bana? Wacha hata leo, ni sasa, si sasa? Na kama sio sasa, ni sasa hivi. Haya, niletee hiyo baza. Hawa wajamaa, kila mtu ako na simu yake, kila mtu ako na simu. Hebu nione simu, nione simu, nione simu, nione simu, nione simu. Yaani nyinyi mmejipanga, lakini niwaulize kabla sijafanya ile kitu, wacha niwaulize nyinyi, mko na mpango ya hiyo 50,000? Unajua kuna watu hawana mpango hii Kenya, si mnajua wale jamaa, mpango hawana, sera hawana, agenda, ideas, hata hii. Lakini nyinyi mko na mpango, eh? Nitauliza some of you mkuje mnieleze mpango yenu ni gani, sio? Tumesema na mimi natangaza hivi kwa sababu tunataka vijana wa Kenya wajue ya kwamba serikali yao inawafikiria, inapanga mambo yao, na nyinyi pia mjue ya kwamba duniani hii mambo ni kujituma, my friend.
Mambo ni kujituma. Hakuna nafasi itakuja kukutafuta nyumbani. Hakuna nafasi itakuja kutoa kwako. Wewe lazima ukanyage, wewe lazima upige simu, wewe lazima utume SMS, wewe ujitume ndio tuweze kuendelea na wewe pamoja. Vijana hoye! Vijana hoye! Jambo la tatu tunafanya, na mimi nataka niwaeleze vijana so that you know where your opportunities are. Jambo la tatu ni mambo ya digital jobs. For a very long time hatukukuwa na mpango ya vile vijana wanaweza kufanya kazi katika program ya digital jobs. Nchi ya Philippines, they have perfected how to work in the diaspora and how to work on the digital platform. Ndio tumesomana na wao, na leo we have 300,000 young people in Kenya working on the digital platform, on digital jobs. Mimi nilikuwa juzi pale Ruiru, vijana 5,000 wanafanya kazi kwa building moja. Nilienda kufungua ya CCI, mambo ya business process outsourcing, digital jobs, Jitume Center, ICT hubs. Ni program ambayo tuna roll out kama serikali ya Kenya. Sasa tumefikisha fiber optic 30,000 kilometers. Mpango yetu ni kufikisha 100,000 kilometers na tuhakikishe ya kwamba kuna nafasi ya ajira katika kila ward. Tuwe na ICT hub, tuwe na Jitume Center, ndio vijana waende pale, ufanye kazi kampuni yeyote duniani, ulipwe pesa kwa dola ukiwa hapa Samburu ama Marsabit ama Laikipia ama Isiolo, na tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata nafasi ya ajira. Vijana hoye! Nyinyi mnanielewa? Ya nne ni hii tumesimama hapa na nyinyi. Sio kila kijana ataenda kufanya kazi Marekani. Sio kila kijana ataenda kufanya kazi kwa program ya affordable housing. Sio kila kijana ataenda kwa ICT hub. Kuna wale wanataka kufanya biashara, si ni kweli? Na ndio sababu hiyo tukasema tuka design program ya Nyota. Na hii program ya Nyota tuko na nafasi mara nne ama programs nne. Program ya kwanza ni hii yenu ambayo tumekujia hapa leo. Tumesema ya kwamba kila kijana ambaye anataka kufanya biashara, na pengine unaanza biashara kidogo lakini huna pesa ya kutosha, tukasema ya kwamba hawa vijana wata apply, na tulisema hii application hatutaki patronage, hatutaki kujuana. Sio lazima ujue chief, sio lazima ujue PS, sio lazima ujue mjumbe ama MCA. Wewe na simu yako uta apply, tutakufuatilia mpaka upate hiyo pesa. Mimi nataka niulize nyinyi vijana mlio hapa, kuna mtu amehongana ndiye afike hapa? Kuna mtu amekuuliza ya kwamba umpatie pesa fulani ndio akuweke katika program ya Nyota? Si kila mtu amechukua simu yake, uka apply, ukafuata maagizo, ukatembea, ukaenda kwa training, ukatoka kwa training umefika hapa, na si leo utaondoka hapa na mali yako. Hiyo ni kujituma na ni bidii, na mimi nataka niwaeleze pongezi sana kwa sababu nyinyi ni watu wa bidii. Tunaelewana? And I insisted that this program must be transparent. This program must be accountable. We do not want brokers. We do not want connections. We do not want patronage. We want to make sure that every young person, by their own effort, should be able to be a beneficiary of this program. Na ndivyo mumefika hapa leo. Si namna hiyo? Tuko pamoja? Tuko na program ingine, part of this Nyota. Wale watakaopata pesa hii shilingi 50,000 50 kila mmoja ni vijana 100,000. Na tutapatia nyinyi shilingi bilioni 5 kuhakikisha kwamba 50,000 for every young person, 100,000 of you. Lakini tuko na program ya pili. Kuna vijana wengi ambao wamefanya kazi, pengine ni plumber, pengine ni electrician, pengine ni tailor, lakini hakupata nafasi ya kwenda college. Hana certificate, hana stakabadhi yoyote. Sisi tumesema tunatafuta vijana kama hawa. If you have friends, if you have neighbors, if you have people whom you know Who are either masons, they are carpenters, they are electricians, they are whatever it is that they do in terms of trade, but they don't have a certificate. We want to support them. We want to look for them. Sisi tutawalipia ile examination ambayo watafanyiwa, sisi tutawalipia certificate, wapatiwe certificate. Ndio huyo ambaye hajakuwa na certificate, hajawahi kwenda college.